Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na kile ambacho kimejiri kunako Ligi ya Mabingwa barani Afrika baada ya Simba na Yanga kuwa zimefuzu hatua ya makundi ya ligi hiyo. Basi Ijumaa hii tarehe 6 kule nchini South Africa ndipo ambapo draw itachezeshwa ya kuweza kupanga makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ufahamu ya kuwa poti ziko 4 na poti hizo ziko zinaanza na vilabu ambavyo ni vikongwe kwenye soka hili la Afrika. Poti namba 1 ikiwa na klabu ya Al Ahly kutokea kule Misri, Wydad Casablanca kutokea kule Morocco, Esperance de Tunis kutokea Tunisia na Mamelodi Sundowns kutokea kule South Africa. Hiyo ndio poti namba 1. Lakini poti namba 2 ina vilabu vifuatavyo: CR Belouizdad kutokea kule Algeria, Pyramid Football Club kutokea Misri, Petro Atletico de Luanda kutokea kule Angola pamoja na Simba Sports Club kutokea Tanzania. Na poti nambari 3 ina vilabu vifuatavyo: TP Mazembe kutokea kule DRC Congo, Al Hilal kutokea kule Sudan, ASEC Mimosas kutokea kule Ivory Coast na Yanga Sports Club kutokea Tanzania. Na poti namba 4 ni Etoile du Sahel kutokea kule Tunisia, Medeama kutokea kule Ghana na Udibiu kutokea kule Mauritius, visiwa vya Mauritius. Na klabu namba 4 katika poti namba 4 ni Jwaneng Galaxy kutokea kule Botswana. Sasa habari kubwa ambayo imeweza kujiri ni kuhusiana na kuwepo na uwezekano mkubwa wa kutokea dabi ya Kariakoo Simba na Yanga, na hii ni kwa sababu Simba yuko poti namba 2 na Yanga yuko poti namba 3. Kuna uwezekano mkubwa draw itakapochezeshwa siku ya Ijumaa huenda ikatokea Simba akawepo kundi moja na Yanga, na kama itatokea hivyo basi afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe ameweza kujinadi na kujigamba kwa maneno yafuatayo, kwamba akisema kwamba ikiwa Simba watapangwa kundi moja na Yanga, basi wao Yanga Sports Club watakuwa na uhakika wa kuchukua pointi zote 6, kwa maana wanaona mpinzani wao Simba Sports Club wanavyocheza ni katika hali ambayo wanaamini kabisa wanaweza kuifunga nje ndani ikiwa itatokea dabi ya Kariakoo katika michuano hii mikubwa ya CAF. E bwana, wewe kama shabiki wa Simba na kama shabiki wa Yanga, ikitokea dabi ya Kariakoo katika michuano hii, wewe unaamini chama lako litaweza kushinda na kama Ali Kamwe alivyosema Yanga ataweza kuifunga Simba ndani nje? Hebu shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na kile ambacho afisa habari wa Yanga ameweza kusema. Kama ikitokea Simba akapangwa na Yanga katika hatua ya makundi, basi Simba atakuwa ni mteja wa Yanga. Hebu shuka hapo kutoka eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na kile ambacho kinaweza kikajiri katika Ijumaa hii kuhusiana na kupangwa makundi. Asante, bye bye.